Ijue maana na thamani ya Ijumaa Kuu kwa Wakristo. Leo ni Ijumaa Kuu ambapo Wakristo wote ulimwenguni huadhimisha siku hii kama kumbukumbu ya kifo cha Yesu Kristo msalabani. Makanisa yote duniani huadhimisha siku hii kwa ibada maalum ya Ijumaa Kuu, ambayo pamoja na mambo mengine baadhi ya makanisa huambatana na agizo la kufa kwa Yesu Kristo. Ni siku muhimu sana kwa Mkristo, kwa maana kiimani ndiyo siku ambayo Yesu Kristo, mwongozi wa maisha yetu, alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Hii ndiyo sababu siku hii ni muhimu na kuheshimiwa na Wakristo kuliko sikukuu nyingine zote za kiimani. Na tena ni siku ya matengenezo ya kiroho kwa kukumbuka thamani ya maisha ya Yesu ambayo aliyatoa kwa ajili ya wengine. Makala hii imeandaliwa kwako na Joseph Shalua na inasomwa kwako na Amini Likonde. Hii ni Global TV. Kwa kawaida Ijumaa Kuu ni mwendelezo wa kuelekea Pasaka ambapo Yesu alifufuka. Maandiko yanasema Yesu alikufa na kufufuka siku ya tatu. Kimsingi, tukio zima la Yesu Kristo kuelekea kifo chake na hatimaye ufufuo ni mchakato wa kiasi cha wiki nzima. Kwa sababu hiyo basi, msimu wa Pasaka huanzia juma moja kabla ya Pasaka, yani Jumapili ya Matawi, ambapo Yesu Kristo alikuwa akiingia mjini Yerusalemu. Na baada ya Jumapili ya Matawi hufuata Alhamisi Kuu, ambapo Yesu alifanya karamu ya mwisho na wanafunzi wake kwa kushiriki sakramenti ya meza ya Bwana. Madhehebu yote makuu duniani mpaka sasa hushiriki sakramenti ya meza ya Bwana kama kumbukumbu ya karamu ya mwisho. Meza ya Bwana, wengine huita chakula cha Bwana, ni ufufuo wa mwili na ondoleo la dhambi. Kwa mujibu wa vitabu vyote vinne vya Injili, Mathayo, Marko, Luka na Yohana, kwenye Biblia Takatifu, Yesu alisulubiwa siku moja kabla ya Sabato. Alisulubiwa katika mlima wa Golgota uliokuwepo wakati ule nje ya kuta za mji wa Yerusalemu. Tarehe hasa ya kifo cha Yesu katika Injili ya Yohana inaelezwa kuwa alikufa wakati wa maandalio ya Sabato. Kwa sababu hiyo, wataalamu mbalimbali wamekadiria kuwa siku hiyo ilikuwa tarehe 7 Aprili 30. Sikukuu hii haina tarehe thabiti katika kalenda ya kawaida. Hivyo kila mwaka kuna tarehe mbili tofauti za Ijumaa Kuu, hivyo kulingana na majira ya mwaka wa kanisa, lakini huwa kati ya majuma mawili ya mwisho wa mwezi Machi au majuma mawili ya mwanzo wa mwezi Aprili, kama ambavyo pia inatokea mwaka huu. Katika kutafakari safari ya kifo cha Yesu Kristo pale Golgota, Wakristo hukumbuka maneno saba ambayo yalipata kusemwa na Yesu pale msalabani. Maneno hayo yalikuwa mkazo kila Ijumaa Kuu inapowadia.
Forgive them, for they know not what they do. Behold thy son. Behold thy mother.
Naam, twende pamoja ili kupata kuyafahamu maneno hayo yaliyosemwa na Yesu pale msalabani. Namba moja, kuombea wengine msamaha. Na walipofika mahali paitwapo Fuvu la Kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawana mavazi yake wakapiga kura. Luka 23 mstari wa 33 mpaka 34. Hapa Yesu anatufundisha kuhusu msamaha. Lakini neno la pili, kukubali kusamehe. Yesu akiwa msalabani na wale wezi wawili, mmoja akimdhihaki, lakini mwingine alimkosoa mwenzake akasema, "Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako." Yesu akamwambia, amin nakwambia, leo hivi utakuwa pamoja nami mbinguni. Tunapata funzo kubwa la moja kwa moja kuhusu kusamehe wanaotukosea. Soma Luka 23 mstari wa 39 mpaka 43. Na neno la tatu, heshima kwa wazazi. Neno la tatu la Yesu kutamka msalabani linaonyesha namna tunavyopaswa kuwaheshimu wazazi wetu. Biblia inatueleza katika amri ya 4, waheshimu baba yako na mama yako ili upate siku nyingi zenye heri katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Yesu msalabani alisema, Mama, tazama mwanao. Kisha akamwambia yule mwanafunzi, tazama mama yako. Pitia Yohana 19 mstari wa 25 mpaka 27. Mungu ndiye jibu. Neno la nne kutoka maneno saba aliyotamka Yesu Kristo pale msalabani.
Yesu anatufundisha namna ya kumtegemea Mungu na kumkabidhi madhila yetu yote. Na hata tukiwa katika majaribu gani, inatupaswa tumwachie Mungu ashughulikie nayo. Yesu akiwa msalabani katika hali ya kufa kabisa, aliinua sauti yake kuu akasema, Eloi, Eloi, lama sabaktan, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ukiwa majaribuni, paza sauti yako, muite Mungu na yeye ataamua apendavyo. Pitia Marko 15 mstari wa 33 mpaka 35. Naona kiu ilikuwa ni kauli ya tano katika kauli saba za Yesu Kristo pale msalabani. Ili twende sawa, fungua Yohana 19 mstari wa 28 mpaka 29. Utaona namna ambavyo Yesu alishaona mwisho wake na alijua ilikuwa lazima iwe hivyo ili maandiko yatimizwe. Ndipo aliposema, naona kiu. Kulikuwa huko chombo kimejaa siki, basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani. Yesu anatufundisha hitaji la maji kama uhai katika maisha yetu. Lakini kiu aliyokuwa akiitaja Yesu msalabani haikuwa ya maji haya ya kawaida. Alikuwa na kiu ya kuona Injili inaendelezwa baada ya yeye kuondoka. Na neno la sita la Yesu Kristo pale msalabani lilikuwa imekwisha. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema, imekwisha. Akainamisha kichwa akaisalimu roho yake. Funua Yohana 19 mstari wa 30. Tafsiri halisi hapa ni kuonesha kuwa hakuwa na kiu ya maji. Ndiyo maana akasema imekwisha. Kiu yake ilikuwa kuona wanafunzi wake wanaendeleza yale yote aliyoyaacha, na sio kiu ya kunywa kama wale wa mataifa walivyodhani. Kauli ya saba na ya mwisho ni kujikabidhi kwa Mungu. Neno kuu la mwisho la Yesu msalabani ni pale aliposema, Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Luka 23 mstari wa 44 mpaka 47. Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Alipokwisha kusema hayo alikata roho. Enzi zile kufa msalabani ni kifo cha laana, lakini Yesu aligeuza laana hiyo na kuwa ushindi wa Wakristo ulimwenguni. Yesu alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, lakini kwa kifo chake sisi tunahesabiwa haki. Somo kwa Wakristo wote ulimwenguni. Tumia siku hii kutafakari mwenendo wa maisha yako. Je, maisha yako yanamkiri Yesu? Yanakubaliana na kile kilichotokea msalabani? Kukiri ushindi wa msalaba wa Kalvari ni pamoja na mwenendo mzima wa maisha yako. Je, mwenendo wako unamkiri Yesu Kristo? Tafakari na kutakia maandalizi mema ya Pasaka. Makala hii imeletwa kwako na Joseph Shalua, inayopatikana pia ndani ya gazeti la Ijumaa, na imeletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, na imesomwa kwako na Amini Likonde. Instagram napatikana kama Double Official kwa maoni na ushauri. Hii ni Global TV.
Ukikosa utajutia. Gazeti namba moja la michezo Tanzania, watu wanayagombania. Magazeti namba moja ya michezo Tanzania. Oh, Championi. Basi soma Championi au Sport Extra kwa habari za viwanjani.
Kuna shindano lao wanalita baba lao, nunua Championi upate zawadi zao. Toyota Funcargo ndio baba lao, simu smart TV torch na nyingine kibao.
Mama. Basi tena nunua twende, nunua twende mama lao, nunua twende, nunua twende baba lao, nunua twende, kwanza acha ubaili, nunua twende, kwanza acha ubaili.
Championi, Sport Extra, Championi, Sport Extra.
Gazeti la Champion ni 800 tu na gazeti la Sport Extra ni 500. Nunua na ushinde.